Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kuwa na hasira sio jambo baya, ni ukamilifu wa kibinadamu. Naitwa Kalungu Psychomotive, karibu sana ndani ya Command Your Day. When you command your day, you win your day, and probably when you win a lot of days, you win your life. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo leo nataka tushirikiane, nikushirikishe wewe, kwa sababu unajua kuna watu ambao wanafahamu vitu vingi kuliko hata mimi ambaye najaribu kuweza kutoa mawaidha au pengine mawazo ya vile ninavyovijua. Hivi unajua wakati unapokuwa na hasira mara nyingi uwezo wako wa kufikiri wao unashuka na kuruhusu hasira iweze kupanda. Kuna muda mtu anaweza kawa kuna kitu fulani anataka kukifanya, hasira huwa inapanda sana na inachukua nafasi ya kufanya maamuzi, na uwezo wa kufikiri huwa unashuka kiasi kwamba mtu akisema aamue kitu basi ataamua kitu cha hovyo sana, na baadaye ataanza kujuta kwa nini nimefanya hivi. Ishawahi kutokea pengine labda kuna mtu kakukera kwenye simu, umezungumza naye na kusema na kusema na kusema, ni mpaka ukawa umekereka na wewe umepata hasira, unasema hivi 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 anasema nini huyu? Sasa nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukaishusha hasira yako ili usilete madhara kwako na kwa yeye ambaye amekukasirisha, kwa sababu mara nyingi watu wengi hawaelewi na wajui jinsi ya kuweza kupunguza hasira yao kwa mtu ambaye yupo karibu na wewe na kwa mtu ambaye mnazungumza kwa njia ya simu. Njia ya kwanza, ili uweze kupunguza hasira, jifunze kumsikiliza mtu kwanza. Mara nyingi mabishano ndio huwa anachochea ile ghadhabu ya mtu. Anapokuwa mtu anakuelekeza au anazungumza nawe kwa ghadhabu au kwa jaziba, unachopaswa kufanya ni kuweza kumsikiliza kwanza na kuvumilia, na ikiwezekana uwe na hesabu 1, 2, kimoyomoyo, 3, 4, 5 mpaka ifike 10. Itakusaidia sana kutokutoa maneno au kauli za ghafla, kwa sababu wewe pale anapokuwa anazungumza nawe, kama endapo anakuwa anakukera, ina maana unakuwa unasukumwa kuweza kusema chochote. Sasa si umenielewa? Kusema chochote ina maana chochote kitakachotoka kwenye kauli yako kinaweza kumfanya yule afanye maamuzi aidha ya hovyo au maamuzi sahihi. Sasa ni vizuri kama endapo unapokuwa katika hali ya kubishana na mtu na mtu amekukera, iwe kwenye simu au mazingira ya kuonana, jitahidi ujikaze, vumilia, usiseme chochote, msikilize tu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Jifunze kusikiliza. Jifunze kumsikiliza mtu mwenye hasira, itakusaidia sana. Lakini pia jambo la pili, jifunze kumshukuru ambaye anakufanya ukasirike. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa amepanga kukukera siku hiyo kwamba leo nataka nimkere huyu bwana mpaka tuone kiwango chake cha mwisho, kwamba akikasirishwa sana inakuwaje. Sababu kuna watu wengine ni ngumu sana kuwakera. Unaweza ukafanya kila kitu unashangaa, mbona jamaa yani kama haonyeshi ushirikiano. Najaribu kumchokoza na mchokonoa, lakini haonyeshi kama ananiogopa au pengine kama vile nimemkera sana. Watu wanatofautiana kihisia na kimtazamo. Hata pia kitabia kuna watu wanatofautiana. Kuna mtu mwingine mpaka akasirishwe ni yeye mwenyewe aamue, sasa nadhani huyu mtu amevuka mipaka yangu. Lakini bila hivyo ni ngumu sana kwa mtu kuweza kukasirika. Huo ndio tofauti tunaozungumzia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo ukijifunza kumwambia mtu asante. Neno asante na shukuru inaweza kupunguza ile kiu ya yeye kuendelea kusema, kwa sababu anajiona huyu mbona nimemsema sana au pengine nimemtukana, lakini ameniambia asante. Hii ina maana gani kwangu? Jifunze kumwachia maswali mtu ambaye amekasirika. Na wakati mwingine pia unaweza kumuuliza maswali. Kwa nini unalisema hivyo? Kwa nini? Muulize maswali ya kutosha. Ukimuuliza maswali itamfanya yeye aweze kuielezea hasira yake kwako. Na hapo ndipo watu wengi wanapokwama. Badala ya kuweza kuuliza maswali, anaanza na yeye kujibu mashambulizi. Mwisho wa siku mnagombana, mnaumizana, mnaharibu pengine mazingira ya pale au vitu vya pale, na mnaanza kujuta. Hii haipo sawa. Haipo sawa hata kidogo, na inaweza pia ikakupotezea heshima au hadhi ulionayo. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu akikasirika zaidi anaweza akafanya kitu cha hovyo na baadaye akaja akajishangaa kwamba hivi ni mimi niliyefanya kweli hiki. Sasa usiwe mtu wa kujilaumu baadaye. Ni vizuri zaidi kama endapo utazingatia hili na kulifanyia kazi. Jambo la tatu, jifunze kuweza kufunga macho. Unapofunga macho kama uko na mtu ambaye anakusema, sio ufunge macho moja kwa moja usinzie. Unafunga macho kuzuia usimuone, ili tu kupunguza Ile kuonana naye. Unajua kuonana na mtu pia macho yana nguvu. Sasa unapokuwa unatazamana na mtu ambaye anakukasirisha, unaweza ukawa unachochea ghadhabu yako na kufanya kitu cha ajabu kwake. Kwa hiyo ukifunga macho inakusaidia uweze kublock ile energy ambayo mnaishare mnapokuwa mnaonana hivi. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuweza kueasy pole pole. Fumba macho alafu vuta pumzi nyingi sana kupitia kinywa chako au pengine pua na kuitolea kwa kutumia mdomo taratibu taratibu. Baada ya hapo inakusaidia wewe sasa kuweza kupunguza jazba uliyokuwa nayo bila kusema chochote. Na hizi njia zinafanya kazi kwa mtu na mtu. Kwa hiyo sio kila njia itakufaa wewe. Njia nyingine ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kupunguza hasira yako ni kwenda kupumzika, kulala, kwenda kusinzia. Sasa kuna watu wengine ambao kwa sababu tu ya wao kutokuridhishwa pengine na maamuzi fulani, wanaamua pengine kulipa kisasi. Kisasi bwana, ni juu ya watu wasiojitambua. Kuna muda inabidi tu utoe adhabu zinazoeleweka ili mtu aweze kujua kwamba hapa ameniadhibu ya kutosha kihisia. Kwa sababu sio kila adhabu inabidi iwe na nia kuweza kumwadhibu mtu kimwili. Kihisia pia inatosha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaelewa hili na kulifanyia kazi, ili kesho na kesho kutwa usije ukasababisha madhara mengine. Kwa hiyo ni vyema ukielewa hili kwamba unapaswa ukalale. Ukilala unapunguza mapigo ya moyo. Maana mapigo ya moyo huwa yanapanda sana, adrenaline inapanda kweli kweli, unatamani ufanye kitu cha ajabu. Lakini ukilala unapumzisha na kupunguza ghadhabu yako. Jambo lingine ambalo linaweza kusaidia wewe kuweza kupunguza hasira yako ni kuchora hisia zako. Unaweza ukachora hisia zako. Kuchora hisia zako ni kuandika mambo ambayo yanakufanya ujisikie vibaya, kwamba najisikia vibaya kwa sababu huyu mtu kanifanya kitu fulani. Na kuna wengine wanaenda mbali sana ambao wana vipaji, anaweza akaanza kuchora picha ya mtu fulani analia au picha fulani. Itakusaidia kuhamishia mawazo yako kule katika sanaa. Sanaa pia ni njia mojawapo ya kuweza kupunguza hasira. Kuna watu pengine wanasikiliza muziki, nyimbo fulani zinaondolea ile hali ya hasira. Refresh. Hakikisha unachora hisia zako, andika. Najisikia vibaya kwa sababu nimekasirishwa na hiki na hiki na hiki na hiki. Baada ya hapo, kunja lile karatasi, litupe. Hasira yako itashuka kwa kiwango kikubwa sana na utajikuta una amani. Kuna baba mmoja aligombana na mke wake. Siku hiyo ilikuwa ni nyakati za asubuhi ambapo walikuwa wanatoka kwenda kazini. Sasa mke akasusa kwenda kazini, akabaki nyumbani, lakini baba akasema wacha niende kazini. Alipokwenda kazini hakuwa na amani. Kwa amekaa kazini, baada ya muda fulani akaamua kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamkuta mkewe amepaki kila kitu. Kapaki mabegi, kapaki na nguo zake. Bahati nzuri alivyorudi akamkuta mke wake bado hajaondoka. Akamwambia, mke wangu hiki ni nini? Mke akamwambia, mimi naenda kwa mama yangu. Mume akasema usifanye hivyo. Akasema mimi naenda kwa mama yangu bwana, nimechoka. Mume akamwambia sawa mke wangu, hamna shida, naomba nisubirie mimi nakuja. Mume naye akaenda ndani, akapaki mabegi na mizigo yake yote. Baada ya kupaki akatoka nayo nje. Akamwambia twende sasa. Akamwambia kwani wewe unaenda wapi? Mimi pia naenda kwa mama yangu. Wewe unaenda kwa mama yako na watoto unamwachia nani? Mke akamuuliza mumewe. Mume akasema watoto wamesema wanakwenda kwa mama yao. Mama akabaki hoi, akaamua rudi ndani waweze kuyajenga na mume wake. Unaweza kuona kuna namna fulani pia ya kutokuelewana inaweza kapelekea watu kufanya maamuzi ya hovyo. Lakini ukipata muda wa kuweza kutafakari na kufikiria hata katika magumu au katika matatizo au katika ghadhabu yako, utagundua kuna kitu fulani cha muhimu sana ambacho haujakizingatia. Ukizingatia madogo madogo itakuwa ni vyepesi kwa wewe kuweza kuzingatia vitu vikubwa, na utaona mepesi au wepesi katika mambo ambayo hayawezekaniki kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo ukijua chanzo pia cha hasira, kwa sababu changamoto kubwa huwa inakuja pale ambapo mtu anakuwa anatatua kitu ambacho hakijui. Yaani unatatua kitu ambacho hakipo. Utakuwa unapoteza muda, utapoteza nguvu. Ila ukijua kwamba kuna hiki, kuna shida ya hili na hili na hili, ni rahisi kuweza kuresolve kirahisi zaidi. Lakini ukiwa na bashiri na kuhisi pengine labda hiki ndicho ambacho kimepelekea mimi kuwa hivi, itakuwa ni ngumu sana ndugu yangu. Lazima uwe ni mtu ambaye unaelewa na kufahamu na uwe na utambuzi wa kuweza kujua kwamba hiki maana yake ni hii, au hiki hakipo sawa, hiki maana yake ni kile. Yaani uwe unaelewa elewa, itakusaidia wewe kutokuwa mtu wa hasira hasira. Lakini jambo lingine pia ambalo unapaswa ujue ni kwamba kila mtu yuko tofauti. Kwa hiyo jifunze kuelewa watu. Kuna watu wengine ukiishi nao ndani ya wiki moja utajua kwamba huyu ni mtu mtata, huyu ni mtu mpole, huyu ni mtu mkorofi, huyu ni mtu mkimya. Utawajua tu kadri unavyokuwa unaishi nao na kuwaelewa.
Kwa jifunze kuwaelewa watu na kuwakubali vile walivyo. Hiyo ndio social diversity, utofauti kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na desturi, kati ya mtu na matamaduni, kati ya mtu na tabia yake. Kwa sababu kuna watu wengine wamelelewa katika misingi ambayo kuwa na hasira ni ukamilifu kama nilivyosema, lakini kisaikolojia chochote kinapozidi hali ya kawaida hugeuka na kuwa tatizo. Kwa hiyo hatukatai mtu kuwa na hasira, ila ukiona hasira yako imegeuka kuwa shida kwa mtu mwingine, manake wewe ni shida pia vile vile. Kwa lazima utafute namna ya kuweza kujisaidia na kuweza kuwasaidia watu wengine wasidhurike na hasira ulionayo wewe hapo. Kwa hiyo naamini kuna vitu umejifunza na pengine kuna vitu fulani ambavyo unatamani kuvielewa kuhusu wewe. Kama unahisi kuna vitu vingi ambavyo pengine unahitaji kuvifahamu kutoka kwangu, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukasubscribe YouTube, kuna channel yangu ya Kalungu Psychomotive. Unaweza pia ukafollow Chomoza News Instagram, ukapata taarifa huko mbalimbali kuhusu mambo yanayohusu maisha, ukajifunza, ukajijenga, ukapata pengine burudani, kwa sababu kuna vitu vingi kule vina wanashare kule ambavyo vinaweza vikaijenga siku yako na kukufanya ujisikie amani, kwa sababu maisha bila amani hayana maana. Kwa hiyo itafute amani yako juu ilipo, ili mwisho wa siku hasira isiwe na nafasi, kwa sababu kama hauna nafasi ya amani, maana umeipa nafasi ya hasira. Kwa hiyo jichunge sana na ilinde sana amani yako isiweze kupotea. Lakini pia unaweza ukaendelea kushare kwa watu wengine wajifunze, kwa sababu unachoamini ni kwamba hauwezi kujua kila kitu. Kwa kuwa taarifa zingine tutazipata kwa watu wengine na katika vyanzo mbalimbali, lakini naamini hapa Chomoza TV ndio sehemu sahihi ya wewe kuweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu maisha halisi na misingi sahihi ya kuweza kusaidia kuweza kukuvusha kutoka hapo ulipo na kwenda katika hatua nyingine. Share, turn on notification na hakikisha unakuwa wa kwanza kujifunza na unakuwa wa kwanza kuweza kuview ili uwe mtu bora zaidi baadaye. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. Mpaka wakati ujao, asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.